Na wapana taarifa, japokuwa walikufa. Walikuwa wana sifa njema ilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu na ali zake walowema wakarimu. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi cha mashukio ya akhira. Kama ada, nikiwa wako Suleiman Ali, na kwenye studio si mwingine bali ni ustadhi wetu, ni shekhe wetu, ni mwalimu wetu ambaye ni Sheikh Hassan Roki. Mashukio ya akhira tuliweza kutizama katika kipindi kilichopita, tukazungumza maad na tukasema yamaanisha marejeo au kurudi. Ndio mstala huu ambao tunaupenda sana sisi, na ni mustalah ambao uko katika Quran, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunarejea kwake. Bila kupoteza muda, nitampa tena nafasi Sheikh wetu ili aweze kutuendelezea mada hii. Assalamu alaikum Sheikhna,
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
karibu tena.
Asante sana Sheikh Suleiman. Tuko katika mada ya mashukio ya akhira, ndio mada nzito. Kipengele tulichoshika sasa hivi ni kifo, mauti, ambayo ndio hatua ya kwanza anayochukua mwanadamu. Tumesema kwamba mauti ni kujitenga kwa roho kutokana na kiwiliwili. Roho hupanda kupata adhabu kama amefanya makosa na kwenda kupata thawabu kama amefanya matendo mema kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwili unabakia kaburini ukisubiria utaoza, alafu Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kufufua siku ya Kiyama ili tupate maad, roho irudi katika kile kiwiliwili chake. Bahthi ndefu sana katika masala haya, hatutaingia katika bahthi ya kifalsafa kwa sababu tumelenga hadhira nyepesi ambayo mistala hii na masomo makubwa makubwa ya falsafa watakuwa si wenye labda itakuwa ni mazito kwao, but tunazungumza lugha laini kama alivyotumia Sheikh hapa, lugha laini nyepesi ili ifaidishe watu, kwa sababu mawaidha ni yale ambao wanaelewa watu. Kwa hiyo tumesema kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, ni yeye ndiye mwenye amri ya kutoa roho wakati mauti yake yatakapokuwa yamefika. Sasa kunakuwa na swali, malaika wa mauti anafanya vipi kazi? Anakuwa ni yeye mmoja peke yake vifo vya watu wote hawa wanaona nini ama ni vipi? Katika kisa cha Miraj, Sheikh anaelezea kwamba kisa cha Miraj kuliwekwa ubao mbele ya malaika wa mauti, kwamba kuna ubao Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia hii tunasema ni darul asbab, kwamba darul asbab inakuwa hiki kifo chenyewe kinakuwa kina sababu zake. Tumeelewana? Tutakuja tuzungumza baadaye hilo. Lakini malaika amewekewa system kwamba atajuaje kwamba huyu mtu anatakana, je, anazungumza na Mwenyezi Mungu akaambiwa kwamba Sheikh Roki wakati wake umefika naitaka roho yake, ama inakuwa vipi? Inasemekana katika riwaya, katika kisa hiki cha Miraji kwamba ubao upo mbele ya malaika wa mauti. Katika ule ubao kuna majina ya kila kiumbe, viumbe wote. Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa ametaka, amekadiria kwamba kiumbe huyu maisha yake yamefika, ama uhai wake wa dunia hii umefika mwisho, kwamba nafsi nirudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi lile jina hutoweka pale katika ule ubao. Likitoweka tule jina limekuwa deleted pale na linakosekana pale, malaika atajua kwamba huyu Sheikh Roki jina lake halipo, basi natakana kufanya kitu fulani. Popote unapokuwa lazima kifo kitakufikia. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia kile kifo. Kile kisa maarufu cha huyu nabii aliye, nafikiri Nabii Suleiman kama sikosei, kama nitakuwa nakosea inshallah, lakini umuhimu ni hii natija kwamba kuna huyu kijana aliyekuja anasema amemwona mtu mlangoni, amekaa na nabii, ameona mtu ni mkali, anamwangalia kwa Nabii Suleiman, na anamwangalia kwa ukali, kwa macho makali, anamwambia Mtume, huyu mtu ni nani?
Naam. Naam, Nabii Suleiman.
Mbona amekuja ameniangalia mara tatu, kila akija ananiangalia kwa ukali anaondoka, ananiangalia kwa macho makali kisha anaondoka, huyu nani? Mtume akamwambia yule malaika huwa ni ndiye malaika wa mauti, ni Israeli, na huwa akija duniani ni Mwenyezi Mungu amemwamrisha nini? Kwamba roho ya mtu inatakana, kwamba kifo kimekadiriwa kwamba huyu mtu awe ni mwenye kufa. Sasa yule kijana akaambiwa Nabii Suleiman, mimi sasa sijui hapa alikuwa ana shida gani, maana sasa mimi sielewi. Yule kijana akatishika akasema, sasa Basi uambie upepo nipeleke, unipeleke mbali, unibebe, unipeleke mbali huko ambako huyu jamaa asije tena kuja kuniangalia. Basi Mtume kwa sababu ni ombi kutoka kwa mu'min akasema upepo mbebe huyu mpeleke majabalini. Akabebwa na upepo ile kutua tu, akamkuta Israeli yuko pale. Israeli akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nikutoe roho yako wakati huu na mahali hapa, lakini sasa ulikuwa umekaa na Mtume, siwezi kukubeba na wakati wangu unazidi, zile saa zako zinazidi kufika, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuchukua, amekuleta katika jabali hili. Sasa mimi nachukua roho yangu nairudisha kwa nani? Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ile ndio kawa ni mwenye kutolewa roho kule kule. Kwa hiyo hatuwezi tukakiepuka. Ndio hiyo aya ya Qur'an, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Kina walaki kifo. Huyu kijana alifikiri anakimbia kifo, kumbe anakifuata, kwenda wanakumbana hivyo, akaenda kakutana. Kwa hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba katika ule ubao umewekwa pale mbele ya malaika wa mauti, Mtume Muhammad alipokuwa ameenda ameona, anaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anawezaje kuwakata uhai wa dunia hii kwa watu, kwa viumbe wake, kwamba ubao umewekwa, jina likadiriwa kwamba hili ni jina kwa mfano la Sheikh Amar, basi lipo limeandikwa la Sheikh Suleiman, la Sheikh Roki. Likifika pale kama limeondoka jina la Roki halipo, malaika anakuja moja kwa moja duniani na mnasikia kwamba kifo changu kimekadiriwa na inshallah mtakuwa ni wenye kunisomea dua. Kwa hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kufanya nini? Kuamuru vitu kama vile. Lakini vipi huyu malaika anakuwa anatoa roho za watu wengi na ni mtu mmoja? Yaani ni yeye malaika mmoja, utasikia watu katika hospitali moja wamefariki zaidi ya watu 100, ama kwenye ajali wamefariki zaidi ya watu katika wakati ule ule mmoja. Anafanya nini?
Amefariki mtu Kenya, Amerika.
Amerika, huyu malaika anajigawa vipi?
Naam.
Anajigawa vipi? Yaani ni kitu ambacho kiakili pia hakiwezi kukubalika. Lakini shekhe anasema kwamba malaika yeye ana jeshi lake, yeye ni amri jeshi. Kuna Mwenyezi Mungu na kuna huyo malaika wa mauti, lakini yeye pia ana wadogo wake, kwamba ofisini kuna manager, kuna CEO, lakini kuna watu wengine. Ataambiwa kwamba yule jamaa anafanya kazi, lakini si yeye anayekuja studio hapo kutoa nani, kutoa hotuba. Anakuja kutoa hotuba ni sisi. Ataambiwa shekhe amefanya kazi nzuri sana, lakini si kazi yangu, kuna watu wa kamera hapa ambao wamechangia. Kwa hiyo kuna wale wanajeshi wa Israeli ambao wanafanya kazi. Kwa yale majina yanapokuwa yameondoka, wale wanajua. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda katika ile sehemu ya karar kwamba hapa anapatikana kuwa atolewe roho na sababu zinatokea zile za mauti, na inakuwa Mwenyezi Mungu amekadiria kile kifo cha yule malaika. Anasema Mwenyezi Mungu, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun, kwamba atawafisha malaika wa mauti. Hapa ametajwa malaika wa mauti, na je ni yeye malaika wa mauti? Na kule mbele tumesema kwamba wallahu yatawaffa anfusa hina mautiha. Hapa anakwambia kwamba kul yatawaffakum, atawafisha. Kule ni Mwenyezi Mungu ndiye anawafisha watu, hapa ni malaika anawafisha watu. Sasa ni nani ambaye anachukua roho? Kwa hakika ni kwamba ni Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba shekhe fulani au mtu fulani lazima awe wakati wake umefika, basi malaika na wale wenzake wanakuwa ni wenye kufanya zile kazi. Kwa hiyo mauti ya watu wengi yanaweza yakaamriwa, kama vile ambavyo unaweza ukapuliza mishumaa 10 ukaizima kwa mpulizo mmoja. Ndio vile vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ala kulli shay'in qadir. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Wanasema kwamba alladhi yatawaffahum malak dhalimi anfusihim. Kuna wale watu wengine ambao Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wakaja wakawafisha, wakawapa kifo, wanakuwa ni watu ambao wamezidhulumu nini? Nafsi zao. Kwa hiyo wanakuwa wako vipi? Kwa tumesema kwamba jeshi lile linalofanya kazi linafanya kazi chini ya amri ya mwanajeshi mkuu au rais, lakini sifa zinarudi kwa nani? Kwa yule rais. Na ndio maana sasa inarudi kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye anachukua anfus, kwa sababu hawa wote wanafanya ni kwa amri ya nani? Fal amr biyadi ghairi. Hadithi ya Imam Hussein inasema kwamba amri iko kwenye mikono ya mtu asiyekuwa ya mwingine asiyekuwa mimi, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimetaja naam.
Ni sawa na pale unaposema kwamba mbunge wetu ametutengezea barabara, ilhali hakuja akashika trakta wala nini.
Naam. Hakuna.
Naam.
Ni kwamba tu yeye ametoa amri na labda ameenda na pesa pia hata si zake, ni za serikali, lakini amekuja tunamsema kwamba ndio amefanya nini? Ametengenezea barabara na tunamsifu. Ndio hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza. Si yeye aliyekuja, bali alitumia watu kuja kutuongoza. Kwa kila kitu chote kinarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi tukahepa. Riziki ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio inakuja katika hata masala ya tawassul. Tunaambiwa kwamba tunawaomba watu fulani, Lakini la, sisi tunajua kwamba kila kitu kinatoka kwa nani? Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale hata wanaopinga tawasul, wao wenyewe binafsi ni tawasul tosha wao wenyewe, kwa sababu si yeye anayepump damu kufika katika mwili, uhai wake umekadiriwa na roho iwepo. Kwa hiyo roho ni tawasul yeye kuwa nani? Basi tungekuwa tunaitoa roho tunaitupa, tunasema kuwa na roho, kuwa na uhai aslan ni ukafiri, kwa sababu ni tawasul pia. Kupitia kwa roho ndo tunapata uhai. Allah Subhanahu wa Ta'ala saa nyingine tunamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ninasikia njaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ajib Suleiman, nimejalia kwamba ugali ndio utatuzi wa shida yako ya njaa. Usije kwangu, nenda ukatafute ugali ule, ndio fanya tawasul na ugali. Ewe ugali, nimekuja bwana, mimi nina njaa, utanitatulia shida yangu? Kula. Ukila shida imeisha, haijaisha?
Maisha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amekuja pale amenani, lakini amejalia kwamba kupitia katika kile kitu ndio utapata nini. Wakati mwingine tunamwambia Mwenyezi Mungu, sisi tunasikia baridi, ambia la, nimeweka jua lina joto, nenda ukaote jua utapata joto, usije kwangu. Kila kitu darul asbab, Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu kina sababu yake. Hii dunia imewekwa hivyo. If clause inakuja ni sharti lipo, ndio inakuja na natija. Ukifanya hivi itatokea hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupanga ulimwengu katika nadhmi, katika utaratibu huu. Yeye ni fundi shekhen, kama vile kompyuta ukibofya kitu fulani kinafanya command fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu hivyo. Basi yeye kila wakati atakuwa na nani, lakini bado amri inarudi kwa nani? Ni kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye anasema enter na ikafanya mambo fulani. Lakini si yeye anayekwenda kuingia kwenye kompyuta kupanga zile herufi zitaingia vipi mpaka ziandike message, itumwe email ifike mahali fulani. Unaona, ni kompyuta yenyewe inafanya vile, lakini aliyefanya enter ni nani na aliyeumba ile ni nani? Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima asifiwe kwa utashi huu, na malaika wa mauti anakuwa na hivyo. Kuna watu wengine wamwangalia Israeli wakamuona huyu ni mtu mwovu sana. Watu wengine huwa wanakemea kifo. Nilikuwa nazungumza, kuna bwana mmoja alikuwa akiomba kule nyumbani, kuna baridi, wanasema wenyewe kuna baridi. Sasa anakemea kweli baridi katika ndugu zetu wa Kristo, anakemea sana baridi, anasema ondoka wewe, ulaaniwe kabisa. Sasa katika moyo wangu nikasema, sasa ili hii baridi iondoke, ni nadhmi ya ulimwengu yote ibadilike, ili jua lisiwe northern hemisphere, kwa sababu sisi tuko katika southern hemisphere, chini huku 5 degrees 10 degrees south of the equator, jua liwe liko huku kila wakati, ndio kuwe kuna joto kila wakati. Lakini sasa jua linazunguka ulimwengu, ni dunia iache kuzunguka, revolution zitendeke, na jua lisichomoze, ndio ama liwe linabaki pale pale kusiwe na usiku, waila nidhamu itakuwa ni yenye kubadilika. Kwa kuna vitu vingine ambavyo ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuvikubali kama vilivyo. Kwa hiyo malaika wa mauti amewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kufanya kazi hii, tusimlaumu. Kuna hadithi nyingine nilikuwa nasikia kisa kingine, wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa majukumu Israeli, mimbabil faida, si mambo ya kwamba hadithi ni sahihi ama si sahihi, ni bahthi nyingine, wataalamu wa hadithi wataingia. Lakini anasema alipompa majukumu Israeli kwamba yeye ndiye malaika wa mauti, wewe ndio utakuwa unaenda unachukua nafsi za watu. Mwenyezi Mungu, Israeli akamuuliza Mwenyezi Mungu, sasa mimi si watu watanilaumu sana? Watanilaumu sana, sasa mimi nitafanya nini? Nitakuwa mimi natukanwa sana na laaniwa kwamba ndio nimefanya vitu kama hivi. Ndio wale watu ambao hawajui kwamba ni Allah ameamrisha, kwa hiyo anakuwa ni mwenye kumchukia nani? Israeli, na anafanya. Akaambiwa usijali, Mwenyezi Mungu akamwambia usijali, usijali, atalaumiwa mtu mwingine si wewe. Kwa hiyo ataleta sababu za kifo, kuna mtu amekunyonga, sijui umeenda umepewa sumu, umefanya nini, vyote vinaenda kwenye kifo wakati wewe ndio umefanya. Lakini ni hadithi ambayo kidogo kiakili na kiimani pia haiwezi kukubalika, kwa sababu vipi utamchukia malaika ambaye anafanya kazi? Na aslani huyu malaika ni wale sam'an wa ta'a, anapewa kazi na Mwenyezi Mungu, kwa nini alalamike kwamba sitoweza kazi hii? Ni kwamba Mwenyezi Mungu ameangalia kwamba huyu anaweza, kwa hiyo akampatia ile kazi. Mwenyezi Mungu akisema fanyeni, nao wanafanya ile kazi ambayo ameamrisha. Kwa hiyo kwamba Israeli kuja kalalamika kwa Allah Subhanahu kidogo kiimani, kiakida inakuwa inatashwishi, lakini mimbabi faida tumeitaja tu, ila tunaona kwamba inakuwa ina shida. Kwa hiyo kuna wale ambao wanamchukia Israeli kwamba yeye ni mtu mwenye kuja kutenganisha sisi na watoto wetu, anatuletea kifo, kifo kinakuwa ni dhiki, kwa hiyo tunakilaani kifo. Ajabu hawa watu hawa wanaimba kwamba tutakutana na Mungu. Ajabu ya mwanadamu huyu ana tamaa ya kwenda mbinguni akaishi maisha ya milele ya paradiso na nini, anapata raha kule. Utafikaje kabla ya kufa? Unachukia hatua ambayo ndio itakupeleka katika ile raha unayohitaji. Sasa tunasema kwamba ni matukio ya mtu mjinga ambaye hajui. Kwa nini uchukie malaika?
Kwa nini uwe na nani? Huyu mwanzo si yeye anayeamrisha, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumchukia yeye ni kumchukia nani? Kumchukia kuja kulalamika hapa ni kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile anavyosema kwamba atakapokuwa anakuja mja wangu kulia kuhusu shida zake. Tunahitaji kwamba iko nje ya nani, lakini ni vitu vinakuja kama ni katika vinaweza vikawa ni vyenye faida tunavitaja. Kwamba mwanadamu anapokuwa amepatwa na matatizo, kisha akaenda akamwambia mwanadamu mwenzake matatizo yake. Bwana, mimi jana nilala njaa, sina chakula kwangu, Bwana nisaidie. Mwenyezi Mungu hapendi hivi tunavyofanya kila wakati tunaombaomba. Asla nipo mimi Mwenyezi Mungu, niombe mimi, nimekwambia kwamba sina cha kukupa. Njoo kwangu mwanadamu, nimekuumba mimi, ni mimi ndo nakukadiria. Wafarsi wana ule msemo wao kwamba yule aliyetoa meno pia atakupa mkate. Meno kazi yake ni nini? Ni kutafuna. Sasa Mwenyezi Mungu atakupaje kitu kiwe hakitotumika? Madamu amekupa meno atakupa kitu cha kutafuna, lazima. Tegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, riziki itakuja yenyewe hata kama utakimbia. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba kwa nini tu tunalalamika? Anasema mwanadamu atakapolalamika kuhusu shida yake kwa mwanadamu mwenzake, ni kwamba amekuja amenishtaki mimi. Ameenda amesema kwamba Mwenyezi Mungu ananitesa, Mwenyezi Mungu amenilaza njaa, Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa yule mja yule huwa hamwangalii, anakuwa ni mwenye kuudhika, kwa sababu utakwendaje wewe unampeleka kwa hakimu? Mwanadamu ni hakimu wa Mwenyezi Mungu ama ni Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa mwanadamu? Hao mnaowaomba hawezi wakawafaa, lakini funguo za tabu zote ziko wapi? Ziko kwangu, kwenye mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika hadithi hii. Kwa hiyo hii ni utashi wa Mwenyezi Mungu kwamba ndiye anayetuma malaika wanakuja. Tusikichukie kifo, kwa sababu kifo ni hatua ambayo kila mmoja ataipitia. Lazima tukipende kifo. Kunakuwa na kile kitu tunachokiita urafiki na kifo. Lazima tukipende kifo. Kukipenda kifo kinatusaidia sisi kuandaa mazingira kule tunakokwenda kunakuwa na vipi. Lakini tukichukia kifo, tunataka hiyo you only live once. Unaishi mara moja tu, basi unaishi maisha yako, unakula raha, unafanya, lakini kule kunakuwa kuna taabu ambayo itakuwa ni nzito sana, hatuwezi kuihimili insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mambo kama haya. Malaika wa mauti amepewa haya ya kuwa anakuja kuzichukua roho za watu.
Sheikhna, tutakwenda kwenye mapumziko kisha tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiondoke mpenzi mtazamaji, baki papo hapo na tutarudi baada ya muda kidogo tu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilal Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilal Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu ya pili, na bila kupoteza muda nitamrudishia kipaza sauti Sheikh wetu, ustadhi wetu ambaye si mwingine bali ni Sheikh Hassan Roki. Karibu tena.
Naam, asante sana mpendwa mtazamaji. Tumesema Sheikh Suleiman kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye utashi, ndiye anaamrisha kifo na malaika amekuja. Kwa hiyo kumchukia malaika ni kazi bure, si yeye, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia, amepewa amri, fanya. Kama vile unavyotumwa ukafanya kitu na utakifanya. Mtu atakane kulaumu kwa sababu ni kazi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba hii dunia kwamba ni darul asbab. Kila kitu kina sababu yake, kama tulivyotaja. Ugali ni sababu ya kushiba, chakula ni sababu ya wewe kushiba, usingizi ni sababu ya wewe kupumzika. Waja'alna nauma subata, tukajalia usingizi kwamba ni starehe, unapumzika. Kwamba kufanya kazi ndio sababu ya wewe kupata riziki yako. Wako hapa watu wanafanya kazi kwa sababu wanataka kupata nini? Riziki. Kutembea ndio sababu ya wewe kufikisha mahali fulani. Kuangalia ndio sababu yako wewe kuona. Zote zimeumbwa. Kwa hiyo kifo nacho kimewekewa zile sababu. Yale majina yalikuwa kule kuna sababu zake zimewekwa. Kwamba kuna mauti, kuna magonjwa. Kifo kinakuwa na sababu zake. Kuna magonjwa, kuna kujiua, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinakuja. Hizi zote zinakuwa ni sababu tu za kujaribu kuhakikisha kile kitu. Yaani kiwe kimekuwa kimehakiki katika vitu kama vile. Kwa hiyo tunasema kwamba si hizi sababu kwamba ni sababu tunaziita illatun tam, kwamba ni ndio vyanzo na sababu tam kabisa, kwamba ni kabisa mtu kwamba lazima akiwa mgonjwa mahututi basi atafariki, kwamba akipata ajali basi ni lazima atakuwa ndio sababu ya kufa. La, tunasema kwamba inategemea. Yote hii haiko huru na amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waila ni wangapi? Ni wangapi wamekuwa wagonjwa aslan wakatangazwa wamekufa, alafu baadaye wanakuja tunapata kwamba si kweli walikuwa hawajakufa. Wangapi wanazikwa kabisa, alafu baada ya miaka wanakuja wanatokea. Wewe bwana, si tulikuzika? Hapana bwana, mimi nipo hai. Watu mpaka watu wanafikiria kwamba labda ni mzimu umefika pale nyumbani. Mtu amekuja kwa baada ya miaka 10 watu wanakimbia. Badala ya kupokea watu kufanya nini? Kwa sababu walikuzika kitambo. Aslan huwa ametokea wapi? Tulikuzika sisi. Kwa hizi si sababu, si illatun tam, yani si hazijatim, si kwamba ni zile kabisa absolute kwamba ni 100%. Tuna msemo katika falsafa, kitu kabla hakijakuwa wajib hakiwezi.
Lam yujad, hakipatikani.
Ashay ma lam yajid lam yujad, ma lam yajib lam yujad. Na kitu ambacho kisipofika hadi ya kuwa kipotee hakiwezi kapotea, lazima kifike 100%. Na hii haijafika pale 100% kwamba ndio sababu kabisa kabisa. Kuna nini?
Na sababu kamili ni Mwenyezi Mungu.
Sababu kamili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani malaria haiui, kwa kuwa ingekuwa malaria inaua, wangapi wangapi wamepata malaria na wakapona.
Malaria na ndio maana kuna wakati tukiwa darasani mjini Qum, kuna mwalimu alikuwa anatuambia kwamba kuna rafiki yake alifariki South Africa, Afrika Kusini, kwa maradhi ya malaria. Tukacheka sisi watu wa huku, yani tukacheka sana. Asla mtu nani anaweza kufa kwa malaria? Tumedhibiti malaria, kuna mtu leo anaweza kafa kwa sababu ya malaria? Lakini akatuambia kwamba labda alikuwa hajakunywa dawa zile za kuzuia kwa sababu ni mgeni haja. Lakini hizi si ila tam, ni kwamba Mwenyezi Mungu akikadiria kwamba kifo chako kimefika, kimekifika. Kinakuwa kuna zile sababu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Waila hii sababu hata zinaweza zikawapo, lakini hakuna. Nitadhikiri kisa kidogo cha Nabiullah Isa. Nabiullah Isa alikuwa na miujiza mingi. Na katika miujiza yake pia alikuwa anasema ninaweza nikawaambia ni kipi kilicho katika matumbo yenu. Alikuwa ni mtu anaona ghaib, kwamba ni hata future pia alikuwa anaweza akaitabiri kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaja akawaambia watu, unamwona mtu fulani huyu kufikia siku fulani atakuwa amefariki, siku fulani, saa fulani atafariki. Sasa kuna wale wafuasi wake, makundi mawili sasa. Wafuasi wake wanataka kuthibitisha watu wamwamini kwamba Yesu, unajua mashabiki sasa wataona kwamba huyu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ametoka kwa Mungu, huyu ni mtume ndio aliko katika haki na wale hawako katika haki. Kuna wale wengine wanasema, nani aliyejua mtu atakufa kesho? Nani anayejua kuhusu kesho? Acha tumwangalie uongo wake unadhihiri leo. Huyu mtu uongo wake unafanya nini?
Nadhiri.
Unadhihiri. Tulieni tu, atakuwa huyu ni muongo. Kwa hiyo wakawa wanasubiri kwa hamu. Kuna hawa wanasubiri tahakak, kuna wale wanasubiri fanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ana mipango yake tofauti. Sasa ilipofika ile siku, yule jamaa akawa anaonekana bado yuko mtaani, anazunguka tu, anapiga tu, anapiga story mbaya sana, yupo anapiga mtaa.
Mpiga mitaa.
Wale jamaa akajua hapa huyu ameanguka. Wale wanafunzi wana wasiwasi, hapa sasa si tena tumeshindwa, lakini bado wana imani na Nabiullah Isa. Basi wakamfuata wale jamaa, wakamwambia Nabiullah Isa, haya uongo wako umefika. Sasa wewe ni muongo tu.
Jamaa yule anapiga mitaa.
Si yule huyu hapa, kaambiwa muiteni. Akaja, kaambiwa bwana, wewe ulikuwa ufe jana, vipi, kulitokea nini? Umefanya nini haya siku hizi chache? Yule jamaa akasema, mimi nimefanya wema kwa mzazi, nimesaidia mayatima, nimetoa sadaka sana, nimefanya khidma kwa mama yangu, nimesaidia mayatima sana. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyofanya. Nabiullah Isa akasema, haya ndio aliyofanya maisha yake yaongezeke, waila alikuwa afe. Mkitaka kuamini kwamba alikuwa afe, nendeni kwenye kitanda chake, tandiko zake, kafungueni zile tandiko zake, alafu mniambie mtaona nini. Walipokwenda kufungua zile tandiko, wakaona pana pande moja la nyoka na rusha rusha ulimi hivi. Isa akamwambia, huyu ndio alikuwa atakuwa sababu ya huyu bwana. Asingefanya hivyo, huyu angemuuma na huyu angefanya nini?
Ingesababisha kifo chake
Tungesema ameuliwa na Israeli ama ameuliwa na nyoka.
na nyoka kama kawaida yetu.
Lakini sasa nyoka yuko pale pale.
Naam.
Lakini je, ni illa tam? Alikuwa yupo. Unaweza ukamkanyaga nyoka na siku. Kwa hiyo ni illa tam ni nani? Ni Allah Subhanahu, ndiye ambaye anaamuru. Yani natija ya hiki kisa ni kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee yake ndiye anayeamuru nini? Kifo, anayeaminisha kwamba hapa imefikia kwamba aondoke na ataondoka. Waila waungane majini, waungane wanadamu, wataka kudhuru, wafanye nini, lakini Allah itatokea kwamba
Hataki udhurike, hautadhurika.
juzi imetokea ajali, nafikiri nilikuwa naelezea mtoto wa shangazi katika gari lile, wale waliokuwa pembezoni mwake, dereva, wale wengine pale mbele, wote wamefariki. Pale pale wamefariki watu watano. Lakini ametoka na nini? Amegusika, amekwaruzika goti kidogo na hapa juu kidogo kichwani peke yake. Watu wengine wote katika gari wame. Kwa si lazima kwamba kukiwa kuna ajali watu nani.
Kwa ni huyu ni mtu ambaye ametoka kama yule jamaa. Kwa kuna matendo mengine kumbe anarefusha umri. Tutakuja tutakuwa tunaangalia na kuongeza na riziki zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoamrisha kwamba riziki imekatika, huwezi kuendelea kula tena katika ardhi, hata mfanye nini. Wala ni wangapi tunawalisha mpaka kwenye pua na bado chakula kinatoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwamba labda riziki yake itakuwa haipo tena, kwa sababu riziki kama si yako si yako, haiwezi kaenda.
Imeshakatika. Naam.
Kwa hiyo huwezi ukailazimisha. Kwa ni vitu hivi ni ambavyo mambo tunayo hapa waziwazi tunayaona, lakini sisi hatutaki kuchukua nani. Sasa ndio tunasema hivyo. Sasa tunakuja katika kipengele kingine kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumesema kwamba ndiye anayeamrisha vitu vyote hivi, ndiye mwenye utashi, milki ni yake, biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Roho za watu, kunazo itikadi hapa kwamba waumini watafariki wakiwa na ulaini, anatakuwa na raha kabisa katika malaika wanakuja wanampigisha story, wanazungumza naye, anakuwa na raha pale. Lakini kuna wengine wanakufa kwa dhiki, kwa tabu. Hali kama hizi unajua kwamba hawa wanafariki kwa ulaini ni waumini, na hawa wanaofariki kwa tabu ni kina nani? Ni makafiri ambao walikuwa na shida na kumkataa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika wanakuja wanasema alladhina yatawaffahum malaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, watakuwa na kufa wakati malaika wanawapiga sura zao na wanawapiga makonde kwenye miguu. Kuna watu watakuwa wanakufa hivyo, malaika wamewachukia, wanawapiga makofi katika nyuso zao. Zipo hizo hali, tutakuja tutataja katika masala ya sakaratul maut insha Allah, zile adhabu ambazo watu wanakuwa wanaona. Lakini nasema kwamba kunao makundi mawili haya, anakufa kwa ulaini na mwingine anafariki kwa tabu. Hili kundi la kwanza linafariki kwa ulaini ni waumini, linafariki kwa tabu wakiwa wanapiga kelele na wanakuwa na maumivu ni wale makafiri. Lakini kinyume chake kinaweza kikatendeka kwamba muumini tuliye na ushahidi kwamba huyu ni muumini akawa anafariki kwa tabu sana, anakoroma kitandani kwake, anapata shida, anajikojolea, anafanya kila kitu pale katika mauti, anakuwa anapata shida yake. Kuna mwingine naye ni kafiri, tunamjua kabisa huyu ni adui wa Uislamu, lakini anafariki akicheka bwana, anatabasamu kabisa laini. Kwa nini? Anasema Sheikh, anasema kwamba ni katika uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu muumini ambaye atafariki kwa taabu, akifariki kwa taabu ni kwamba anakidhia yale makosa yake madogo madogo alikuwa amefanya katika dunia hii. Kuna makosa madogo madogo ambayo tunafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hataki kuingiza katika adhabu kubwa, anakufanya katika, yani inakuwa inakidhia haya mateso yako unayopata katika dunia hii, magonjwa kila wakati, unakuwa wewe ni maskini, unakuwa unadhalilika na nini, yote haya ni kukidhia yale makosa yako ambayo kwa muumini asivunjike moyo anapokuwa anaona matendo haya yanatendeka katika maisha yake. Imam Sadiq alayhi salam katika hadithi anazungumza kuhusu dua, anasema muumini asikate tamaa anapokuwa ameinua mikono yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hapati jibu. Kuna hali ambazo zinatokea pale. Wakati mwingine ni Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yake kutumia zile dua zake. Wakati mwingine amemwekea malipo makubwa zaidi kule kesho akhera. Wakati mwingine haujafika wakati wa kujibiwa dua.
Naam.
Sheikh Suleiman, unapo sasa hivi mimi na wewe tunapotaka tuseme nataka mtoto, Mwenyezi Mungu nipe mtoto wa kiume, atakuja leo?
Naam.
Kuna nini? Kuna asbab, darul asbab.
Kuna muda.
Lazima nitafute mke nioe, uchumba mwanzo niruhusiwe na wazazi wake nioe, aje kwangu apate mimba miezi 9 ndio mtoto azaliwe, mtoto wa kiume. Baada ya miezi mingapi hiyo? Labda miaka 2. Yani si leo. Kwa asiwe na asibabaike. Yani Allah yupo atajibu dua zake, lakini yeye fa in abta anni atibtu bijahli alaik. Imam Zaman katika dua iftitah anasema kwamba yanapocheleweshwa majibu ya dua zangu, atibtu, ninalalamika, najipiga kifua, naambia Mwenyezi Mungu umenisahau, nimekukosea nini, kila kitu. Bijahli alaik, kwa sababu mimi sija kujua Mwenyezi Mungu anafanya kazi. Wala alla alladhi abta anni huwa khairun li liilmika biaqibati al-umur, lakini la, pengine inawezekana kwamba yale unayonichelewesha wewe ni khairi kwangu, ni khairi kwangu kutokana na elimu yako ya aqibatul umur, matendo yangu ya baadaye, unanijua mimi nakuwa nafanya vipi.
Kwa sasa nasema elimu kawaida una utamu wake, na huu ndo utamu ukishaanza, mimi mwenyewe pia sitaki kukatiza, lakini kwa sababu ya muda insha Allah tutaendelea katika kipindi kitakachofuatia.
Naam, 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 naam.
Mpenzi mtazamaji, mambo ni kama haya, na tunakuahidi tutakapopewa taufiki na Mwenyezi Mungu tutaweza kuendelea katika kipindi kitakachofuatia. Kufikia hapo na kuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimia. Na wapana Japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema